Yes, mtazamaji wa Mtani TV, karibu tena kwenye session nyingine ya kimichezo. Tunaangalia taarifa mbalimbali kutoka kwenye vilabu vya Tanzania. Taarifa kubwa leo hii ambayo imetufikia kwenye dawati letu la kimichezo ni taarifa ambayo inawahusu Simba Sports Club ambao wameingia sokoni rasmi kutafuta golikipa mpya katika dirisha la usajili dogo ambalo linakwenda kufunguliwa mwezi Januari mwaka 2026 kwa sababu golikipa ambaye walikuwa wanamtazamia Yakuba Suleiman naye pia amepata majeraha ya goti kama ambavyo golikipa namba 1 Musa Kamara naye amekuwa akiuguza majeraha ya goti kwa muda mrefu, na tayari yeye ameshafanyiwa upasuaji na anaendelea na recovery ya kurejea katika uwanja wa mazoezi. Sasa hilo likiwa linaendelea, Yakuba Suleiman pia naye golikipa namba 2 wa timu hiyo ameumia katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo ipo huko nchini Morocco ikiendelea na maandalizi ya kucheza mechi zao za kimataifa hasa mashindano haya yanayoendelea ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya AFCON. Na tunafahamu kwamba Tanzania jana tumecheza mchezo wa kwanza, lakini golini kama mlivyoona kulikuwa kuna mabadiliko. Badala ya kudaka Yakuba Suleiman alikuwepo bwana mdogo kutoka Azam FC Zuberi Foba. Sasa Simba wamebakiwa na upungufu wa magolikipa, wana upungufu na huo uhitaji wa golikipa mpya kwenye kikosi chao cha kwanza, kwa sababu golikipa namba 1 Kamara tunafahamu ana majeraha ya goti. Golikipa namba 2 Yakuba Suleiman naye pia amepata changamoto ya majeraha ya goti. Kwa hiyo ukitazama kwenye idara ya goalkeeping ya Simba amebakia Hussein Abel pamoja na bwana mdogo kutoka katika kikosi cha under 20 Alexander Erasto. Ni magolikipa wawili ambao wamebakia hawana uzoefu sana. Kwa hiyo Simba, taarifa zilizopo ni kwamba kamati yao ya usajili ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa board Crescentius Magori, dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa mwezi Januari mapema mwakani, wanakwenda sokoni kutafuta golikipa mpya ambaye atakwenda kuungana na magolikipa ambao wamesalia wazima, Hussein Abel pamoja na bwana mdogo Alexander Erasto. Simba wanakwenda wapi? Taarifa zilizopo ni kwamba Simba wamepiga hodi katika kikosi cha Azam FC, matajiri hawa Chamazi na matajiri wa jiji la Dar es Salaam wametua pale Chamazi kwenda kuulizia upatikanaji wa golikipa Zuberi Foba ambaye msimu huu ameuanza vizuri kwa sababu ni golikipa ambaye ameaminiwa kucheza mechi nyingi kuliko golikipa yeyote katika kikosi cha kwanza cha Azam FC. Nikukumbusha kwamba Zuberi Foba amecheza mechi nyingi akimweka nje golikipa kimataifa wa Ivory Coast Issa Fofana, golikipa ambaye ni mpya amesajiliwa msimu huu na Azam akitokea Al Hilal ya Sudan. Lakini pia Zuberi Foba amemweka nje mlinda mlango wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na Aish Manula na klabu ya Simba. Kwa hiyo Zuberi Foba ameaminiwa msimu huu katika kikosi chake cha Azam, lakini pia ameaminiwa pia katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu katika mchezo dhidi ya Nigeria siku ya jana ndio golikipa ambaye alisimama langoni akizuia michomo mingi hatari na kutuweka mchezoni, kutoruhusu magoli mengi ama kutopoteza mchezo ule wa Tanzania na Nigeria kwa kipigo kikubwa. Kwa hiyo Simba wametua Azam kuulizia upatikanaji wa golikipa Zuberi Foba ambaye msimu huu amedaka pia mechi nyingi za kimataifa. Ukiachana na hiyo ya timu ya taifa, amedaka pia mechi mbili za mwanzoni za kombe la shirikisho katika kwa upande wa klabu yake ya Azam. Amedaka mechi dhidi ya Menyema ambao Azam walifungwa magoli 2-0 kule Kongo, lakini pia amedaka mechi kubwa dhidi ya Wydad Athletic Club katika mchezo ambao ulifanyika visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex, mchezo ambao Azam walipoteza kwa goli 1-0, lakini yeye alifanya vizuri pia katika mchezo huo. Mechi nyingine ambayo wengi wanamkumbuka Zuberi Foba ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umefanyika wiki mbili tu zilizopita katika uwanja wa taifa wa Dar es Salaam, ambapo Azam walipata ushindi wa magoli 2-0 na Zuberi Foba ndo alikuwa golini na alikeep clean sheet dhidi ya washambuliaji hatari wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wanamtazama Zuberi Foba mwenye umri wa miaka 22 kama golikipa ambaye ana uwezo wa kuja kuchukua nafasi za magolikipa ambao ameumia wa kikosi cha kwanza cha Simba. Namzungumzia Musa Kamara pamoja na Yakuba Suleiman ambao majeraha yao yanaonekana ni ya muda mrefu na hawaonekani kurejea leo au kesho katika picha ya kikosi cha kwanza cha Simba. Na Zuberi Foba sio golikipa mgeni kwa mashabiki ambao wanaifuatilia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni golikipa ambaye ametokea timu za vijana za Azam FC kama ambavyo iliwahi kuwa kwa golikipa wa zamani wa timu hiyo Aish Manula, na alipandishwa katika kikosi cha kwanza cha Azam mwaka 2022. Tangu mwaka 2022 Zuberi Foba yupo katika picha ya kikosi cha kwanza cha Azam FC na amekuwa pia kidaka mechi kadhaa, na mwanzoni ilikuwa ni swala la uzoefu, alikuwa hana uzoefu.
Akakutana na criticism nyingi ama ukosoaji ulikuwa ni mkubwa kwake, na kuna kipindi hapa katikati Azam walimfikiria pia kumtoa katika kikosi cha kwanza cha Azam, lakini tangia msimu uliopita Zuberi Foba amekuwa akiaminiwa kucheza mechi kadhaa za Azam FC na ameonyesha improvement kubwa katika kikosi cha kwanza cha Azam pindi anapopewa nafasi. Kwa hiyo Simba Sports Club wamemwona kama ni golikipa ambaye anatosha kuja kuvaa viatu vya Yakuba Suleiman, anatosha kuja kuvaa viatu vya Musa Kamara ambaye naye pia ni majeruhi wa muda mrefu. Tunasubiri kuona kama dili hilo litatiki, kwa sababu Simba moja kati ya eneo kubwa ambalo limekuwa likiwatesa msimu huu ni eneo la idara ya golikipa mara baada ya Musa Kamara kupata majeraha, na hivi sasa pia tunavyoongea Yakuba Suleiman naye amepata majeraha ya goti na inasemekana atafanyiwa upasuaji mdogo ambao utamweka nje kwa zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo Simba hawezi kurejea katika mikiki ya mashindano ya kimataifa pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa na magolikipa wawili pekee, nikimaanisha Hussein Abel pamoja na bwana mdogo Alexander Erasto. Lazima apatikane golikipa mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kikosi, atakuja kuvaa viatu vya magolikipa hao ambao wamepata majeraha na kuja kuisaidia timu katika michezo ya kimataifa ambayo inakwenda kuanza katikati mwishoni hapo wa mwezi Januari, pamoja na mikiki mikiki ya urejeo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu wa 2025 2026. Unaliona dili hilo likitiki la Zuberi Foba kujiunga na Simba Sports Club? Ya Simba wapo serious, wanamtaka bwana mdogo huyo, lakini pia bwana mdogo, taarifa zilizopo, naye yupo keen ama yupo tayari kujiunga na Simba Sports Club kwa sababu nafasi yake pia naye Azam FC sio guarantee, kwa sababu anashindana na magolikipa top Issa Fofana pamoja na Aish Manula. Kwa hiyo hana uhakika sana wa kuanza michezo yote, na kama tumevyoona mwalimu wa Azam FC Florent Ibenge amekuwa sana na rotate magolikipa wake. Mechi kadhaa, mechi hii utamwona anadaka Issa Fofana, mechi inayofuatia utamwona anadaka Aish Manula, na mechi nyingine ndo anapata nafasi ya kudaka bwana mdogo huyu Zuberi Foba. Kwa hiyo kama Zuberi Foba atajiunga na Simba dirisha dogo la usajili, anakwenda kuwa golikipa wa kikosi cha kwanza cha Simba. Atapata nafasi ya kucheza kwa mechi nyingi mfululizo kwa sababu ya majeraha ya golikipa namba 1 na golikipa namba 2 wa Simba Musa Kamara pamoja na Yakuba Suleiman. Majeraha yao ya goti ni majeraha ya muda mrefu, hawaponi leo wala kesho. Kwa hiyo Simba wanahitaji golikipa ambaye atakuja kucheza mechi nyingi mfululizo akiwa anaaminiwa kuanza katika kikosi cha kwanza. Tupe maoni yako kwenye uwanja wa comment hapo. Endelea pia kusubscribe channel yetu ya Mtani TV, endelea kulike na kushare taarifa zetu ili uwe wa kwanza kuzipata pindi zinapotoka kwa haraka zaidi. Mimi ni Shabel Daniel.